Mheshimiwa Naibu wa Spika, nitoe pole za dhati kabisa kwa sababu ndo tunaelekea mwisho wa 40 kwa Watanzania kwa kuondokewa na kiongozi wetu jasiri na shupavu Dr. John Pombe Magufuli. Pole zaidi kwa familia, hasa Mama Janet na watoto. Msiba huu, Mheshimiwa Naibu Spika, umetuingiza katika kipindi cha mpito, kipindi cha mpito ambacho hatukukitarajia. Na mpito siku zote una mashaka, una wasiwasi, una hofu, una mshtuko na una huzuni. Kwa wananchi kote waliko wana hayo mambo: hofu, shaka, mshtuko, huzuni, wasiwasi. Katika kipindi ambacho Watanzania wanahitaji uongozi wetu sisi ambao ni viongozi, ni sasa. Bahati nzuri, Mheshimiwa Rais wetu mpya ametoa kwa kauli zake na vitendo vyake, ametoa mwelekeo mpya ambao unaleta matumaini mapya. Matumaini mapya ya kutupunguzia huzuni, kutupunguzia mashaka, kutupunguzia mshtuko na wasiwasi. Mwelekeo aliotoa Mheshimiwa Rais una sehemu nne. Ya kwanza ni kupunguza maumivu ya jeraha la msiba. Sehemu ya pili ni kutuunganisha Watanzania. Sehemu ya tatu ni kuendeleza na mema na mazuri aliyofanya rais wetu aliyepita. Na sehemu ya nne ya mwelekeo aliotoa Mheshimiwa Rais ni kufanya maboresho, marekebisho na mabadiliko pale panapostahili. Nimesimama leo kwa heshima na taadhima mbele ya ninyi viongozi wangu kutoa wito wangu kwamba nasi tujielekeze huko katika mwelekeo huo huo ambao ameutoa Mheshimiwa Rais. Katika kipindi ambacho nchi yetu inahitaji umoja na utulivu na mshikamano, ni sasa. Kauli za utengano, kauli za kutiliana shaka, kauli za kutuhumiana, kauli za kuhukumiana hazijengi na zinawachanganya wananchi. Mheshimiwa Naibu wa Spika, mambo makubwa aliyoyafanya rais wetu aliyepita Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hayatafutika, hayatafutwa, hayatapotea na hayatapotezwa kwa kauli yoyote ile ya kubezwa. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa wale miongoni mwetu ambao wanatoa maoni na ushauri wenye nia njema wa kuweka mambo sawa, wa kuyatengeneza vizuri, wasibezwe, wasihukumiwe na wasihukumiwe katika dhamira zao. Mheshimiwa Naibu Spika, dhamira ya kauli na ushauri na maoni ipo ndani ya moyo wa mtu. Mtu anaposifu kwamba Mama Samia ameanza vizuri, asihukumiwe kwamba anatafuta cheo. Anapokosoa isionekane ananongwa. Anapokaa kimya isionekane amesusa. Naomba sana tusihukumiane katika dhamira za kauli na vitendo. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi aliyotufanyia Rais Magufuli naweza kuichukulia kama vile ametushonea nguo nzuri kabisa ya kupendeza. Akitokea mtu akaona kwamba kwenye ile nguo kuna uzi umejitokeza, tuukate, isionekane dhambi. Akijitokeza mtu akasema katika hii nguo kifungo kimelegea, hebu tukiweke vizuri, isionekane huyo mtu ni msaliti. Na mtu huyo anapofanya kazi hiyo, tukikaza kifungo, tukikata uzi, nguo ikapendeza, bado sifa ni ya mshonaji. Kwa hiyo ndugu Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba sana kwa sababu dalili nilizoziona sio nzuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nasema kwamba sisi kama viongozi tunayo haki na wajibu wa kutoa maoni kuhusu mambo yetu yaendeje. Lakini kabisa ni viongozi, maoni, ushauri kuhusu mambo yaendeje. Lakini njama, vikundi, vigenge vya kuweka mashinikizo kwamba kipi kifanyike, hatua zipi zichukuliwe, zipi zisichukuliwe, si sawa kabisa na haitujengei umoja. Mheshimiwa Naibu Spika, uongozi wa nchi ni jukumu kubwa na la kihistoria. Rais wa nchi wetu ana madaraka na nguvu na mamlaka makubwa sana, Na kwa vyovyote vile katika uongozi wake anaacha alama. Mwalimu Nyerere ameacha alama, Mzee Mwinyi ameacha alama, Mzee Mkapa ameacha alama, Kikwete ameacha alama na Rais Magufuli ameacha alama. Ndio asili ya uraisi. Sasa wajibu wetu sisi kama viongozi tuliopo ni kulinda yale mema ambayo viongozi wetu wameyafanya kuanzia wakati wa Mwalimu mpaka Rais Magufuli. Sisi Mheshimiwa, dakika ziko 7 hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tupiganie kuyalinda yaliyofanywa na Rais Magufuli, lakini tusipigane wakati tunafanya hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tukipigana kwa mambo ya nyuma tutashindwa kupigania mambo mazuri ya mbele ambayo rais mpya anataka kuyafanya. Vikumbo vya nani ni mnazi zaidi wa Rais Magufuli, nani ni mnazi zaidi wa Rais Samia, na viwiko vikali ambavyo watu wanataka kupigana havisaidii wala kujenga.